Yanga kwa kifupi hatukucheza mpira wetu siku ya dabi ile tarehe 1 hatukucheza mpira wetu kwa sababu simu kwanza zilizidi za huruma. Kwa hiyo Yanga hatukucheza mpira wetu na matokeo kama vile niliyajua kwamba hii Yanga nani Simba lazima aombe huruma kwa Yanga Afrika. Ndio maana muona sehemu kubwa tulikuwa tuna defense mpaka tumepata sare na yeye ndio akaingia kwenye furaha. Wewe unapofikiri kama tungemfunga Simba angalau hata goli moja pale, amani hamna mpaka leo.
Mlikuwa mnapoteza muda, pengine mlikuwa mnaomba mpira uishe mzee Isa.
Hapana, hapana, sisi tuwezi kupoteza muda kwa Simba. Simba ni mtu wetu, tukimtaka mtoto tunamfunga tu. Huruma ndio imesababisha yote mpaka Simba leo anafurahi. Na sisi tunashukuru kwa sababu otherwise pale pengekuwa leo hapatoshi klabu ya Simba pale.
Mzee Isa, tuzungumzie movement ya goli ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu, na wao ndio wanalalamikia kusema kwamba refari amewanyonga na wanapaswa kuchukua hatua juu ya hili. Pengine unalizungumziaje goli lile ambalo liliwekwa kimiani na Selemani Mwalimu, nyota wa klabu ya Simba?
Hawajui mpira, sheria 17 ziko wazi kabisa. Yule alikuwa shaotea. Kwa hiyo alitaka afaidike na kuotea kwake. Lakini lenzimeni alikuwa yuko makini, ni offside dhahiri. Alitaka afaidike na kuotea kwake. Lakini kwa sababu goli limefungwa na watu hawajui mpira, wao moja kwa moja wanasema lile goli. Goli limeingia lakini offside. Kwa hiyo referee alikuwa yuko sahihi kabisa wa akiba kusema kwamba ile ni offside.
Unaona mtaweza mkamfunga mtani tena kwa mambo jinsi ambavyo yanaendelea na jinsi ambavyo kikosi chao kinazidi kuwa bora kila baada ya siku?
Yule sisi hatusumbui. Katika timu ambayo hatusumbui ni Simba Sports Club, hawatusumbui kabisa.
Wamewasumbua lakini.
Sawa, wametusumbua. Ili sisi nia yetu kurudisha amani pale, hali ilikuwa mbaya. Kwa sababu saizi tungemfunga hata goli moja, ungesikia mangungu pale saizi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mazungumzo unataka kuniambia?
Simu zilizidi. Simu zilizidi za kwa viongozi.
Walikuwa wanapiga wapi?
Kwa viongozi wa Yanga na wachezaji.
Nani walikuwa wanawapigia?
Walikuwa wanapigia wachezaji wa Yanga, walikuwa wanapigia viongozi kutaka huruma. Simu zilizidi, ndio maana watu kaamua kupaki basi. Imradi tupate sare, amani iwepo pale.
Kupaki basi kwa kuzidiwa mzee?
Hapana, Simba tumefunga mara sita, tuzidi vipi? Mara sita tumemfunga. Mara sita tumemfunga, tuzidi vipi yule mtu? Yule mtu wetu.
Trip hii alikuwa bora zaidi yenu.
Ubora kwa sababu sisi tumecheza chini ya kiwango ili apate sare. Ndio ubora wake yeye.
Damaro papatu papatu kujipapatua, lakini mbele ya Yusuf Kagoma kata kata na Ino Ruemba hakuonesha makali yake licha ya kwamba alipewa heshima ya siku hiyo ikaitwa Damaro Day.
Damaro nafikiri wewe mwenyewe unamjua. Umenielewa bwana? Anaga mbambamba katika nafasi yake. Kwa hiyo kwa kilichotokea sisi tunashukuru na amani imerudi Simba, hakuna shida yoyote. Tutampata ile kipindi ambacho yeye sasa atakuwa mwenyeji hapo Taifa kwa Mkapa. Hapo hapo kwake hapo kwa Mkapa, sisi ndio anatamba pamoja, kaja na machupa ya dawa, kafanya mpaka askari wamefanya kuwatoa viongozi wa Simba mle Amani Complex.
Kuna namna umemwona mtani wako amebadilika kiuchezaji hasa ukilinganisha na michezo ambayo imepita?
Baada ya mimi kucheza chini ya kiwango ndio maana kabadilika. Angebadilika na Dodoma Jiji basi. Lakini mimi nimecheza chini ya kiwango ndio maana kwa maana yuko bora. Lakini mimi nikicheza kwenye ubora wangu yule usingemuona. Meno yote ningekaba. Nakwambia nimecheza chini ya kiwango ndio maana kwa yule bora. Mimi nikicheza kwenye kiwango changu yule usingemuona. Ange basi wote usingewaona wale.
Mzee Isa, mnakwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida Black Stars. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tuanzie hapo.
Huo mtakuwa mchezo mzuri na mchezo mgumu kwa sababu Singida wako vizuri. Singida wako vizuri. Simuona hata mechi iliyomalizika hapo juzi na Namungo wamepata sare ya 1-1. Singida wako vizuri sana. Ni mechi ambayo inabidi na sisi tujiandae na timu imejiandaa vizuri ili tuweze kupata pointi tatu. Ni mechi ngumu kwa kweli. Singida wako vizuri.
Inasemekana kuwa ni tawi lenu, pengine kuna namna fulani hivi mechi huwa zinachezwa kwa maelekezo kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Pengine hili unalizungumziaje mzee?
Wale wanamuhusisha kiongozi wetu mkuu tu wa serikali kwa sababu yeye ni mbunge kule Singida.
Nani huyo?
Mwigulu Nchemba, kwa sababu yeye ni mbunge kule Singida na ni mwanachama wa Yanga Afrika. Kwa hiyo wanamuhusisha tuna kumsingizia kwamba yule ni Singida kama ni timu yake, kitu ambacho sio kweli.
Ndio mmiliki yule?
Hapana, sio mmiliki. Singida ina viongozi wake, ina bodi yake, ina kila kitu chake. Sio mmiliki. Yule ni mbunge tu wa wananchi kule Singida. Hahusiki na chochote. Ila kwenye Yanga yule mwanachama. Kwenye Yanga ni mwanachama.
Kwenye Yanga ni mwanachama.
Yanga mwanachama.
Unawaambia nini mashabiki na wanachama wa Young Africans kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao mtakuwa away?
Hiyo ni pointi tatu. Idadi ya goli sijui, lakini pointi tatu tunapata. Pointi tatu bila matatizo yoyote. Na kikosi bora. Nataka nichukue pointi tatu zile niwe pale na 32. Nishakuwa na 32 pale juu, Habari natulia pale, hamna shida yoyote, namsubiri mnyama.
Nani unaona atakwenda kumstopisha Young Africans? Aima iwe kuangusha alama mbili au alama zote tatu, kama mnyama Simba ameshindwa kuchukua alama tatu.
Mimi simuoni.
Aidha ni Azam FC.
Sioni timu yoyote. Huyo Azam muda wote tukikutana naye tunamfunga, hatuna wasiwasi na yoyote. Azam sio atusumbue, Azam anamsumbua Simba, sio Yanga Afrika. Azam anamsumbua Simba, ndo anamsumbua, sio Yanga Afrika. Azam sisi Azam muda wote tukitaka tunamfunga.
Unazionaje mbio za ubingwa mpaka hivi sasa kwa kumalizia mzee Issa?
Mbona mimi naona kama ligi imeisha?
Imeisha?
Ligi imeisha.
Kumbuka mnakutana tena na raundi ya pili na watani vile vile Azam tena mtarudiana nao Singida.
Hao watu unaowataja wote hao wakutana na Yanga wote watachukua pointi tatu. Hawatusumbui. Yanga anapokuwa na jambo lake la kuchukua ubingwa, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kumsumbua. Hii nakuahidi kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga bingwa tena?
Yanga bingwa. Yanga bingwa 2026, Yanga bingwa tena bila matatizo yoyote.
Mimi nikushukuru sana Mzee Issa kwa muda wako na wasaa wako. Tutaendelea kuzungumza kadri ambavyo mambo yatakavyokuwa yanajiri, hususan michezo ambayo ziko katika siku za hapa usoni.
Karibu sana kijana wangu, na nawatakia afya njema, tukutane tena na nakuahidi Yanga bingwa.
Inshallah.
Kila la heri.
With the outside of his boot is high.